J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania kutoka Tanga, ambako Yanga inafahamika kama yupo nyumbani, ambako tayari imefahamika kwamba Yanga moja kwa moja anakwenda fainali. Hapa anayesubiriwa ni Singida Black Stars ama Simba Sports Club mnyama. Hawa ni wazee wa hatuchezi ng'o. Yes, mara baada ya mchezo kumalizika, nimekutana na shabiki kindakindaki, shabiki lialia wa Young Africans, si mwingine ni Neymar. Tuzungumze mawili matatu. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi kaka?
Safi, hongera na ushindi.
Asante sana.
Ni kama salamu hii sasa hivi.
Hii sio salamu tu, hii tumezamilia kupata ile lile taji, na hii ile taji ni jipya zaidi, na ile sisi tumezamilia mpaka sasa hivi tushindwe sio wenyewe kusema sasa hivi basi tuwakabidhi wenzetu ile taji, ndio hapo mshindi bingwa mwingine atapatikana.
Ndio.
Ila kwa sasa hivi ubingwa tutaendelea si wenyewe.
Umeona uwezo wa Dube goli la kwanza lile.
Yes, Dube tushamzoea kufunga magoli kama yale. Na yule Dube ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri zaidi. Kwa hiyo nafasi kama zile akizipata huwa waga hawezi hakosi kutumia. Yes, ashawafunga sana upande wa pili magoli kama yale. Yes, kwa hiyo bado anaendelea mwendelezo wake ule wa kufunga magoli ya ajabu ajabu kama yale. Yes, na hizi ni salamu. Natuma salamu ambazo watakuja mbele yetu na sio mbele yetu. Tunamjia mdogo wetu, tunamwambia tuachie mtu wetu, mai wetu.
Kwa hiyo namtamani Simba.
Namtamani mai wetu. Tukimpiga huyu mdogo wetu anasema yule pale familia. Kwa hiyo tunamtaka mai wetu.
Si wanasema kwamba nyie hamtaki kucheza kwa tarehe 15, basi mkutane finali, si ndio?
Yes, wao sio sisi hatutaki kucheza na wao. Wao ndo hawataki kucheza na sisi.
Ndio.
Yes, maana wao kila jambo ambalo linatoka na TFF wakituambia bwana tarehe 15 mechi haipo, wao kwao shangwe. Wakisema tarehe 8 mechi haipo kwao vigelegele. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wao sisi hawataki kucheza na sisi. Ila sisi tunataka kucheza na wao. Kwa hiyo tarehe 15 tukisema tuende uwanjani tutacheza na nani? Hicho ndo tunajiuliza hapo. Kwa hiyo tunamtaka huku. Akikimbia na huku, huku haina nini sijui twende wapi twende wapi. Akikimbia na huku, basi ubingwa ni wa kwetu tena sasa. Yes.
Safari hii unahakika tena mnabeba FA.
Sio hakika tayari tushabeba, hapo tunakamilisha ratiba tu sasa hivi. Wewe unajua mziki wa Yanga, wewe mwenyewe mwandishi unajua mziki wa Yanga ulivyo, na sisi tunajua kwamba tukihitaji kitu au kwa makombe ya sasa hivi ya Tanzania bara sasa hivi. Sio Tanzania bara tu, mpaka Tanzania visiwani. Yes, wote ubingwa tunautaka. Kila sehemu ambayo tunasema kwamba Yanga aenda kushiriki ili achukue ubingwa ni wa kwake. Hakuna kumwachia na hakuna kumuonea huruma kwamba ubingwa uwe wa kwake. Sisi ubingwa tunautaka na tayari tushauchukua hapa, tunakamilisha ratiba tu. Yes, na kule upande wa pili kule ubingwa tayari tushauchukua na watu ambao wanaita mazongezonge kutucheleweshea muda kutangaza ubingwa. Yes, na ubingwa ni wa kwetu.
Watani zenu jana mmewaona jana.
Watani tumewaona jana. Watani tumewaona wamefanya vitu vya kuchekesha, mpira sio mpira, ile sio finali. Ile sio finali hata kidogo. Finali hauwezi finali ikawa rahisi vile kwa upande mtu mmoja. Yes, yani wale Berkane wamekuja kucheza mpira kwa kujua huyu anacheza naye hajui chochote kile, yani anafanya chochote kinachoendelea. Na kweli mpira tumeuona. Simba hajacheza kifinali, kacheza kama Chandimu ambayo tumezoea kucheza huku na Mashujaa, mchezo ambao ueleweki ndio ambao ameenda kucheza, kuna watu ambao wanajua, wakamwangalia akawa na mdharau, akasema sasa tukufunge magoli mengi. Tunapiga dakika ya kwanza chuma. Dakika ya pili ndio wakarelax vile. Washajua kwamba akija huku tena matokeo anayapata magoli mengi zaidi.
Sawa. Turudi sasa kwa upande wenu nyie sasa. Mnatoka kule mnakwenda kumalizia mechi za ligi kuu ikiwemo Tanzania Prisons na Dodoma Jiji pia. Yes, sema neno moja.
Hizo mechi ambazo zimebaki zitakamilisha ratiba ya kumaliza mchezo, kumaliza mzunguko wa ligi kuu. Yes, kwa hiyo hizo mechi siwezi kusema kwamba mechi zitakuwa rahisi, hapana. Najua hizi ni hatua za mwisho, kila mtu anaonyesha makali yake, anapambania nafasi yake, ila kwa sisi Yanga tumejiandaa kupambana kupata matokeo na ili tutangaze ubingwa kihalali. Hainaga mazongezonge, wewe sijui nani kambeba nani, nani kambeba nani, hatupaki. Yes, na wale pale wengine ambao hawataki kucheza na sisi wale, naomba hata kama wao hawataki kuja kucheza basi hata bodi ya ligi yenyewe iandae na TFF waje tucheze na wao ili sisi matokeo tujue kwamba sisi mtu tushamfunga au ubingwa tutangaze kihalali zaidi.
Msafara wa hatuchezi ng'o, magari zaidi ya 30 huko yakiwa yameenda. Hili kama imekuwa ni kama fundisho fulani hivi kwa timu zingine ikiwemo Audax tunasema Singida, ikiwemo labda Mtibwa Sugar, timu zingine kama Azam. Imekuwa ni kama fundisho sana fulani hivi kwa upande wenu.
Hizi timu zetu aga ndio zinakuwa na fundisho kama hivyo. Ile tukio ambalo alifanya Yanga sasa hivi ni tukio ambalo la fundisho kwamba za timu nyingine ambazo zijiwezi inaweza kafanya tukio kama lile. Ile sio kwa Yanga tu kwa kuwa anajiweza, hapana. Hata mwingine ambaye hajiwezi, kwa mfano Pamba Jiji au nani, sio akifanyia tukio kama lile, inaonyesha naye afanye vitu kama ambavyo anafanya Yanga sasa hivi. Atoe tamko moja tu lisimame hapo hapo, hatuchezi. Na sisi tumetoa tamko hilo kwamba hatuchezi kwa sababu hatujajua sababu ni nini ya tarehe 8 kuahirisha hiyo mechi. Walituambia sisi ni wahalifu, sisi ni wahuni. Alafu tarehe 15 tena kabla hawajatoa taarifa kwamba sisi ni uhalifu wetu uko wapi, tumefanya tukio gani, wanaenda kupanga tena tarehe nyingine. Hiyo tarehe 15 wanaenda kucheza na nani? Mhalifu yule yule. Nataka tujue. Kwa hiyo sasa si nataka watuambie hao bodi ya ligi au TFF watuambie bwana, si nyinyi wahalifu mmefanya kitu fulani, mmemteka Simba mkaenda kumfungia geto, nyinyi wahalifu wenu bwana, nyinyi mmemteka nani mkaenda kumfungia simu fulani. Ndio nataka tujue uhalifu. Ila wao uhalifu hawataki kutuambia kwamba sisi wahalifu siku tumefanya tukio gani. Wao wanaenda kupanga tena mechi tarehe 15. Sasa tarehe 15 wanaenda kucheza na nani? Yule yule mhalifu. Nataka tujiulize.
Si ndo walivyopanga sasa, tunajua.
Ndio sisi tunajiuliza sasa, wao wamepanga sawa tarehe 15. Na huyu hapo mwenzetu anashangilia kipaumbele, meno nje nje anatoa tarehe 15. Kwa kuwa kasikia Yanga aje uwanjani, yeye anapata kigelegele. Yanga akitoa tamko tunakuja uwanjani, yeye anashuka chini anasema bwana sisi tarehe 15 hatuchezi. Kwa hiyo hapo nataka tujiulize, huyu mpinzani ana nini, anaogopa nini kwetu? Hizo kufungwa mfululizo ni kawaida tu, asiogope. Timu ngapi zinafungwa kila siku? Yeye kama nani aogope kufungwa kila siku? Na wasifosi matokeo lazima wamchukue sijui yule fali nani yule Kangalombo sijui Mkombo ngozi nani refa wajuzi yule walikuwa wa Mashujaa, ehe, wanataka kumchukua yule wamlete kwenye mechi kama ile ili tuonekane sisi ligi yetu ya Tanzania dhaifu zaidi.
Kayombo
Ile kitu hakitakiwi. Nataka refa yule pale la nani yule refa Arajiga asimame pale na wale vibendera wao na mama wale ambao wanatembea nao kila wakienda wapi wapi wapi.
Arajiga.
Jana kule wameshindwa kwenda nao kwa sababu kule sehemu nyingine. Ila wana mama waache huko huko, waje uwanjani, chimbe pale. Cha kwanza tupe sababu ili waje uwanjani, tukichimbe pale hata ikiwa saa 8 ya usiku sisi tuko tayari.
Semaji wao alisema kwamba mle walikuja wazee wafupi, walijaza na mbuzi mbuzi.
Hiyo ndo tabia yao. Yaani kule wameshindwa kwenda na mbuzi kwa sababu ndege zenyewe haziruhusiwi kupanda na mbuzi tu. Ila mbuzi walikuwa shandaliwa tayari, na huko Zanzibar huko utaona kesho kutwa hapo ambao anaenda Zanzibar, si wakibatika kwenda Zanzibar. Maana hawataki kwenda sasa, watacheza basi waende Mtwara basi wakacheze.
Hawataki kwenda kule.
Yes, na Ngwanda uwanja pale upo, waenda wakacheze.
Wanautaka uwanja wa Mkapa.
Mkapa pale nani mkati Mkapa unajua kabisa kuna mashindano yanakuja, nataka atumike pale. Viongozi aina mbalimbali wanakuja pale, nataka uwanja wakute huko msafi. Wao wanataka waje na mashindano yao ambayo elekeleke ile ligi ambayo alielekeleke, waje wakachafua chafua uwanja kati uwanja kabla hujaisha. Juzi juzi tumeona wamefanya maboresho, maboresho hajaisha, wameleta timu pale, mechi imenyesha mvua kidogo tu kama shamba la mpunga. Mpaka wageni wapiga piga picha pale, yani watuzalisha nje ya nchi huko kwamba si uwanja tujue kuutengeneza, tujue kuutunza. Leo tena marekebisho hajaisha, wanataka kuforce mchezo uchezwe pale, watibue tibue tupate aibu tena. Wakati Zanzibar pale ipo tunacheza vizuri tu, uwanja mzuri. Si Yanga akachukua ubingwa kule, wao wanakataa nini?
Mmechukua bingwa gani yule?
Sisi tumechukua ubingwa ule muungano ambao umekimbia wao, wakasema tukija huku tutakutana na yule yule tena. Wakakimbia, sisi tumeenda kucheza kule, ubingwa tumeuchukua. Hakuna shida yote ambayo imetokea uwanja.
Walikuwa na majukumu ya kimataifa.
Majukumu ya kimataifa, kwani sisi hatuna majukumu? Sisi majukumu ya kimataifa, majukumu ya kifamilia tunayo, na bado mechi tumecheza na ubingwa tumeuchukua. Yes.
Sawa. Neno la mwisho sasa kwa vilabu vingine ambavyo vimesalia kucheza na Yanga, ikiwemo Tanzania Prisons, ikiwemo Dodoma, ikiwemo Simba, ikiwemo Singida au Simba. Kati hizi vilabu vinne, hebu tuma salamu zako.
Hii ni salamu kwa watu wanne ambao umewataja hao. Umesikia hao ni wao ni watu wetu. Sisi hakuna mtu wa kumuogopa. Umesikia kuanzia huyo Singida, huyu nani Simba, kuanzia Azam, au ni vyote ni hao ni timu zetu ambazo tunaziweza muda wote. Muda wote ukituamsha hata kwenye usingizi bwana tu njoo tukichape hata mechi ya kirafiki, sisi tuko tayari. Sisi tumuogope mtu Tanzania hii. Nje ya nchi kidogo wataweza kutuhangaisha ambao wapinzani ambao tuwajue vizuri. Lakini kwa wa Tanzania hao sio tunadili nao, tunashughulika nao na matokeo tunawafunga zaidi. Yes.
Basi mimi nikushukuru sana.
Haya, asante sana waandishi.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.